I know hatukupanga, it's a surprise, but najua sina task kubwa ya kukupa. Unamfahamu Paula? Unamfahamu Paula akiwa mdogo sana. Leo hii Paula yule ambaye alikuwa anakuita auntie, mama, anakwenda kuwa mama na yeye. Zungumza naye. Nimelia sana.
Mungu nisaidie.
Amen.
Okay, kwanza nimefurahi sana na nakumbuka wakati napata mtoto wangu Krish nilikuwa na miaka 23. Kwa hiyo nilikuwa mdogo. Yes, so uko sawa kabisa. Ni vizuri unapozaa mapema, Mungu anapokujalia unakuwa unamuona mtoto wako. Hamna kitu kizuri kama hicho. Na kuwa mama ni kila ndoto ya mwanamke. Kila mtu anatamani kuwa mama. Hamna kitu kizuri kama kuwa mama. Mimi leo kuna vitu navivuka kwenye maisha yangu kwa sababu ya mamangu. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kuwa mama. Kwa hiyo nakupongeza sana. Na choweza kukushauri kwenye kila kitu unachokifanya kuanzia sasa hivi, umshirikishe Mungu kwanza kabla ya kitu chochote. Usijali nani atasema nini au akina nani watasema nini, wala usiwaze chochote. Wewe mshirikishe Mungu mambo yako, mengine yatafuata kwa chochote kile unachofanya kuanzia sasa hivi. Na hakika Mungu ndo anaweza kukuongoza wewe kwa kila kitu unachotaka kwenye maisha yako na kitakuwa. Hakijawahi kushindikana chochote. Kwa hiyo haujawahi, uko muda sahihi, na vyovyote ambavyo unaenda kufanya kwenye maisha yako Mungu atakubariki na utafanikiwa.
Can I get an amen? Toa jina.
Jina kwa sisi wa Kristo, kwa imani yangu, jina unalompa mtoto linatakiwa sijui nisemeje, yani liwe na maana na liwe na baraka kwa mtoto.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikisema nitoe jina hapa nitakuwa nakosea.
Okay.
Natamani amshirikishe Mungu amsaidie kumtafutia jina zuri mtoto litakalompendeza Mwenyezi Mungu.
Okay.
Thank you.
Asante, tumpige makofi Irene Uwoya. Thank you, Mama Krish.